Yes bana, wahenga wana msemo ambao wanasema kwamba ukikiona cha nini wenzako wanafikiria ni lini wataweza kukipata. Hili ndio jambo ambalo linaonekana kuendelea kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, likihusisha mchezaji Bocco kusajiliwa na klabu ya soka ya Wananchi katika msimu mpya wa ligi, yanazungumzia msimu huu hapa mwaka 2024 2025. Bocco tunafahamu alihudumu na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa kabla ya kuelekea kwa timu ya JKT Tanzania, ambapo sasa hivi tunafahamu ndio timu ambayo anaitumikia kwa namna moja ama nyingine. Inazungumzwa kutoka kwa zandani ya watu wa karibu wa Bocco, ambapo anadai kwamba daunono ambalo limeletwa na Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kumuhitaji ama kuhitaji huduma yake ndio sababu pekee ambayo imepelekea Bocco kuweza kudondosha saini kwa Wananchi, na inatarajiwa tu muda wote kuweza kutambulishwa, na inazungumzwa kwamba tayari ameshapiga picha akiwa na jezi ya Young Africans. Imebakia tu muda kwa ajili ya wao kuweza kuweka wazi, na moja sababu ambayo imekuwa ni changamoto ni kutokana na Bocco kuwa na mkataba na timu yake ambayo imemwajiri kwa sasa hivi hapa. Hii ni moja sababu ambayo inapelekea kuwepo na ugumu ambao unapelekea yeye kudelay kutambulishwa kupitia klabu ya soka ya Wananchi. Lakini wanazungumza kwamba muda wote kuanzia hivi sasa mkataba wake wa mwaka mmoja utakapoweza kutamatika ataweza kutangazwa kwenda kulitumikia jeshi la Wananchi. Bana John Raphael Bocco ni moja kati ya mchezaji ambaye ana heshima kubwa kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Amehudumu kupitia vilabu mbalimbali, lakini sio kuhudumu tu, amehudumu kwa mafanikio makubwa. Tunazungumzia John akiwa na Azam FC, alikuwa ni moja kati ya top scorer kupitia kikosi cha Azam FC, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye hakuwahi kukosa namba kupitia kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, pale inapochaguliwa wachezaji ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi kupitia timu ya soka ya Taifa Stars. Lakini tulimwona John akielekea kule kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alikuwa na wakati mzuri akitumikia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa, huku akifanikisha Simba kutoa ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo, lakini kufanikisha kuipeleka Simba katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini sio tu kuipeleka, na yeye mchango wake wa magoli ambayo aliweza kuyafunga yaliweza kuisaidia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufanya vizuri kupitia tournamenti za kimataifa. Lakini ukiachilia mbali jambo hilo hapo, John Raphael Bocco amekuwa ni msaada mkubwa kupitia timu ya taifa, na tumeona pia akishiriki kwa kutoa asisti, lakini pia kwa kufunga yeye sehemu ambayo inamlazimu yeye kuweza kufunga. Lakini huu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yaani kiufupi, John Raphael Bocco ana uzoefu mkubwa kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na yeye kuwapo kwa muda mrefu kupitia ligi hii hapa akihudumu kama mchezaji wa Azam, lakini pia akaelekea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi yupo JKT Tanzania akihudumu. Na taarifa ambazo tupo nazo sio tetesi, ni rasmi kwamba jamaa imebakia masaa machache kutambulishwa kwamba yeye ni mwananchi. Daunono takriban milioni 900, lakini mshahara wa milioni 7 ndio kitu pekee ambacho kimepelekea John Raphael Bocco kuweza kudondoka saini kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Wananchi. Lakini inazungumzwa kwamba jamaa amepatiwa nyumba mitaa ya Oyster Bay, bima ya mwaka mzima, bila kusahau gari la kifahari New Discover. Hivi ndio vitu pekee ambavyo vimepelekea Mnyamwezi John Raphael Bocco kukubali kuanguka saini kwa Wananchi. Bana, endelea kutufuatilia kupitia Biz Media Online TV, tukusogezee matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia maeneo mbalimbali.